Kwenye mahojiano na runinga ITV afisini mwake, Bwana Ochieng alisema kampuni hiyo ina mashini za kutosha ambazo zina uwezo wa kuimarisha afya ya wagonjwa sawa wanaougua magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine kwa kunyorosha viungo za mwili, hali ambayo inachangia kuimarika kwa afya.
Kama Trans Nzoia yote county wanaweza kajua uzuri wa mashine ya Nugabest na waitumie kila siku kama chakula yao. Actually sisi tunafanya mazoezi na kile ambacho tunafanya ni kwamba viungo zetu zimeshikana katika njia mbaya. Mtu ako na stroke, mtu ako na ulcers, mtu ako na fibroid, mtu ako na shida mbalimbali pale. Sasa the more unafanya mazoezi inafungua zile mishipa zako za mwili ili damu iweze kutembea katika njia nzuri.
Amesema taasisi hiyo imejitwika jukumu la kuwafundisha wagonjwa wanaougua magonjwa mbalimbali kuhusu jinsi ya kuimarisha afya yao kwa kutumia madini ya Tourmanium.
Tourmanium ni mawe ambayo inasaidia sana mtu ili mwili ifanye kazi katika njia gani, katika njia nzuri. Sana sana Tourmanium inatoa joto la far infrared heat, na joto hiyo ndio manufaa kubwa because inasaidia blood circulation, inasaidia metabolism ya mwili, inasaidia organs, yani inasaidia mwili wote kijumla ili mwili uweze kufanya kazi katika njia bora.
Baadhi ya wagonjwa walionufaika na taasisi hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza ninaitwa Grace Mwanga, natoka Endebess. Nina miaka 51. Nilipokuja hapa 2017 mwezi wa 8, nilikuwa na matatizo ya ajabu. Nilikuwa naonekana mzee kuliko miaka zangu, na baada ya kutumia Nugabest ninaonekana kijana kuliko miaka zangu. Nilikuwa na chronic arthritis, ilikuwa imeniaffect, singeinua mikono yangu hivi, kwa hivyo kuvaa nguo ilikuwa ni shida, mikono huku inauma.
Wacha niwaambie, wakati nilianza kununua mawe ya Tourmanium hiyo, mimi dawa yoyote, siwadanganyi, ati ingia tu kwa mdomo yangu hivi, ati Panadol, ati sijui nini, ati sindano kutibiwa. Hakuna siku mimi nimetibiwa.
George Etyang, Simulizi ya ITV, kaunti ya Trans Nzoia.